Huyu ni rafiki yangu. Ni rafiki yangu wa siku nyingi nyingi. Tulikutana kwenye semina elekezi tukashangaana. Huyu tukiwa Mnazi Mmoja alikuwa anapendwa sana na mchungaji. Kila saa, mtumishi wa Mungu Mshihiri njoo huku. Anaitwa tu, anatumwa kila eneo. Bwana apewe sifa sana. Nilipomuona nikamwambia Bwana uje utusalimie, na amekuja ana kitu cha kusema. Mpe Bwana makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Hebu mshike mkono mwenzako umtikise, mwambie una amani, mwambie una furaha. Hebu muangalie usoni, ana furaha. Muangalie usoni, umwambie una furaha. Jina la Bwana libarikiwe. Kama mchungaji alivyosema, tulionana mbali. Yaani Mungu huyu ni Mungu wa ajabu. Nimekaa hapo nikatoa machozi, nikaangalia kazi ya Mungu inavyoenda mbali. Yaani mtu akitembea hivi huwezi ukajua kwamba kuna huduma ndani. Unaweza ukamdharau, unaweza ukamtupa huko, lakini nimekaa hapo nikakuta machozi yanatoka ndani. Nikasema kweli huduma inakaa ndani. Mshike mkono mwenzako mwambie huduma inakaa ndani. Furaha inakaa ndani na amani inakaa ndani. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu huyu alimpenda Mungu siku nyingi sana. Yaani moyo wake, tangu nimemuona moyo wake, alikuwa anawapenda watu. Alikuwa na duka la miwani pale Kariakoo, karibu na soko kuu la Kariakoo pale. Hata kama huna hela sema chukua, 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 chukua. Kumbe huduma iliyoko ilikuwa ndani. Jina la Bwana libarikiwe. Mmepata mchungaji ambaye ni mzuri sana na hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu ilianzia, nafikiri tumeonana kama miaka 20 iliyopita. Miaka 20 iliyopita jamani. Miaka 20 iliyopita. Huyo mtu ni muhimu sana. Kama miaka 25, unaona? Ni miaka 25. Tumeonana na mtu huyu. Ni mnyenyekevu, sijawahi kuona. Hata mkienda kwenye makongamano unajikuta ni mtu ambaye amejishusha sana. Analala mahali popote pale. Mshike mkono mwenzako umwambie tuna mchungaji ambaye ni imara. Lazima tumtii. Yale mafuta aliyo nayo lazima tutayapata sisi. Hebu mshangilie Bwana Yesu. Mara kwa mara nikienda huwa namsahau mke wangu. Yaani ninaendelea na furaha na amani, mwisho wake nishamsahau mpaka tunaenda nyumbani anasema mbona hujanitambulisha? Haya, njoo nikutambulishe mama. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Wale waliopindua ulimwengu ninawapenda sana. Yaani furaha ikizidi, we acha tu. Nilipofika mahali hapa mchungaji, nikasema kuna nini katika kambi la Waebrania? Ile sifa baba kama kwetu. Ndio maana anasema wale waliopindua ulimwengu wamefika mpaka huku. Haleluya. Mrs. Mshihiri, Ninawapenda sana na zaidi ya kupenda. Mbarikiwe na Bwana.
Mimi nimeshajitambulisha na ninaona kazi ya Mungu inavyosonga mbele mahali hapa. Nimekuja tu nijitambulishe kwenu kwa rafiki yangu. Rafiki yangu wa miaka 25 iliyopita leo amenikaribisha mahali hapa. Hebu oneni hiyo furaha, oneni hiyo amani, oneni kunyenyekea kwa mtumishi wa Mungu. Oneni kanisa lilivyokuwa zuri. Makanisa yetu mengine ni mabati mabati, lakini nilivyoingia hapa ni mambo mazuri kabisa. Baba, mimi naomba unialike kila wakati Bwana. Jina la Bwana libarikiwe, libarikiwe kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya. Lazima apigwe, mapepo yapigwe, wachawi wapigwe. Sema amen, amen, amen. Wachawi wapigwe kwa jina la Yesu. Wachawi wapigwe kwa jina la Yesu. Ay, ay, ay. Yuko Yesu mahali hapa. Anaweza hawezi? Anaweza hawezi? Ana uwezo hana uwezo? Ana mamlaka hana mamlaka? Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Yuko mwenye uwezo mchana wa leo, yuko mwenye mamlaka mchana wa leo. Piga makofi ya furaha. Yes. Yesu ni Mwokozi. Yesu anaokoa. Yesu anapenya kwenye moyo wako. Anapenya kwenye moyo wako. Anapenya kwenye moyo wako. Anapenya kwenye moyo wako. Sema imani, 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 imani. Hakuna kama Yesu. Uwezo wake ni wa ajabu na mamlaka yake ni ya ajabu. Hakuna kama Yesu. Jina la Bwana libarikiwe, libarikiwe. Shike mkono mwenzako mwambie hizo ndio salamu za watu wa Mungu. Hata tukifika mbinguni ndio hivyo hivyo. Mwambie unanuna nuna nini wewe? Wakati Bwana ameshakuponya, wakati Bwana ameshakufungua. Tumeona maombi ya mtumishi wa Mungu, kila mmoja wameingia rohoni. Umeponywa kwa jina la Yesu. Pokea, pokea. Yesu amekuponya. Haleluya. Sikiliza. Andika kwanza. Andika. Huu ni wakati wa kumuita Jehova. Andika hivyo hivyo. Huu ni wakati wa kumuita Jehova. Ni wakati wa kumuita Mungu. Ni wakati wa kumuita Roho Mtakatifu. Ni wakati wa kumuita Yesu. Watu wameitwa na mambo mengi. Wameitwa huko na huko. Leo ni siku ya kukataa. Leo ni siku ya kukataa. Tunaitwa na Mungu mwenyewe. Hata akikwambia njoo huku, mwambie nina Mungu ambaye anakuzidi wewe. Haleluya. Tunaye Mungu ambaye anazidi kitu chochote kilichoko duniani. Hatubabaishwi na mtu awaye yote. Hatubabaishwi na matapeli wa kiroho. Hatutaki kubabaishwa na matapeli. Hebu angalia tunavyomimina mioyo yetu mahali hapa. Jamani, kuna furaha, kuna furaha. Kuna mateja wa kiroho. Akisikia mahali anakwenda. Ukimuuliza mbona Jumapili hukuja? Nilikuwa naharisha. Kumbe ameenda kwa nabii. Nyoshee kidole umwambie acha tabia hiyo. Mwambie acha tabia hiyo. Mwambie acha tabia hiyo. Jina la Bwana libarikiwe. Aliyeitwa hana tabia kama ya kwako. Aliyeitwa anamsikiliza aliyemwita. Maana aliyemwita ana uwezo wa kutengeneza njia mahali ambapo hakuna njia. Oh, haleluya, haujanielewa. Nasema aliyemwita ana uwezo wa kutengeneza njia mahali ambapo hakuna njia. Lazima njia itaonekana leo. Sema amen. Sema amen. Sema Akikuita ana njia la kukuonyesha. Akikuita atakuponya. Akakuita atakupa utajiri. Ukubali tu akuite. Akikuita hutakuwa maskini. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ni sisi tulioko hapa tumefanyika watoto wa Mungu. Uwe mzee, uwe unatembea na mkongoji, wewe ni mtoto wa Mungu tu. Haleluya. Na mtoto wa Mungu lazima anatii. Akiitwa anaitika kwa vile alivyoitwa. Wengine wanasema be, wengine wanasema eh, wengine wanasema i, wengine wanasema naam. Inategemea utaitikaje. Mbona sisikii amina? Mbona sisikii amina? Haleluya. Bwana anapokuita hakuna mchezo. Yaani ukiitwa lazima utamsikiliza. Anakuita lazima utasikiliza. Lazima unajua ya kwamba sasa wakati umefika wa Mungu mwenyewe atuite. Hatukubali kuitwa ovyo. Hatukubali kusikia sauti ovyo. Sasa tunataka tuisikie sauti ya Roho Mtakatifu akituita na sisi tutaitika. Jina la Bwana libarikiwe, libarikiwe, libarikiwe. Wapentekoste wengi wamevutwa na matapeli. Na matapeli sasa wanalinga, wanasema Watanzania tumewanyakulia hela zao. Teja la kiroho limekaa tu, likiitwa linakwenda tu. Shike mkono mwenzako mwambie mimi sio teja la kiroho. Siwezi nikaenda sehemu ambayo haifai. Ukiona ananuna jua kwamba ameenda. Lakini ukija hapo utapona. Sema ameni. Sema ameni, sema ameni. Sema ameni. Nasema mtaa wa Kongo sema ameni. Mtaa wa Jangwani sema ameni. Mtaa wa Manzese sema ameni. Mtaa wa Tandale sema ameni. Jina la Bwana libarikiwe, libarikiwe. Yesu akiingia mahali lazima watu wabadilike. Yesu akijichomeka mahali lazima pale mahali palipuke. Wachawi watalipuka, waganga watalipuka. Mwana wa Adamu anainuliwa, mwana wa Adamu anatangazwa. Walio na mateso yanakwisha, walio na magonjwa yanakwisha. Hebu piga kelele na shangwe. Hebu tuangalie Zaburi ya 141 na mstari ule wa kwanza hadi wa 4. Nazungumza tena Zaburi ya 141 mstari, nimesema mstari wa kwanza hadi ule wa 4. E Bwana nimekuita. Unaona hapa? E Bwana nimekuita, unijie hima, usikie sauti yangu nikuitapo. Sala yangu ikae mbele zako kama uvumba. Hey. Kuinuliwa mikono yangu kama dhabihu ya jioni. E Bwana, uweke ulinzi kinywani pangu, mgojezi mlangoni pa midomo yangu. Mstari wa 4. Usiuelekeze moyo wangu kunako jambo baya, nisiyazolee matendo yasiyofaa pamoja na watu watendao maovu, wala nisile vyakula vyao vya anasa, wala nisile vyakula vyao vya anasa. Unasumbuka nini wewe wakati Mungu anasema niite? Ni kitu gani ambacho unakifikiria katika mawazo wako wakati Mungu anasema niite? Kumbe huyu Mungu ana uwezo wa kubadilisha mawazo yako. Leo nazungumza na watakatifu hapa. Nazungumza na watu ambao wana nyuso zilizong'aa. Nazungumza na watu ambao neema ya Mungu imeshuka kwao. Jina la Bwana libarikiwe. Hata wakati mnapoimba nilijisikia neema ya Mungu ikiingia ndani. Niliona vijana wakilukaluka, ndio maana huyu akasema, hiyo lukaluka yao mbona inafanana kama kule kwetu. Nikasema tabia yetu ni moja, baba yetu ni moja, na tabia zetu ni moja. Sema amen.
Ndiyo maana tunaposimama tunaleta habari njema za Yesu Kristo. Watoto waliotoka mahali pamoja wanaposimama, kuna neema ya Mungu iko ndani yao. Watoto ambao hawatoki mahali pamoja wakisimama wanatofautiana. Sisi tukisimama hapa hatutofautiani kwa sababu tunaleta injili ambayo ni safi. Sema amen. Hatuhubiri injili ya mafuta wala injili ya maji wala injili ya chumvi. Tunahubiri injili iliyonyooka, injili iliyonyooka. Jina la Bwana libarikiwe, libarikiwe. Na Yesu tunayemhubiri ana uwezo mkubwa sana kuliko maji, kuliko mafuta. Na leo tukitoka hapo tutakaguana vipochi vya mama, leo tutakaguana. Tutaona watu waliobeba vitu vyao ndani. Utasikia kama ni ibada ya kukaguana nitoke mapema. Hatukukagui, tumesema tu. Bado kuna watu wengine wasema ise itatoka mapema kama kuna kukaguana leo. Milango yote yote hii lazima maaskari wetu wakae. Mimi nimefanya kazi ya airport, tulikuwa na vile vitu ukipita pale lazima unabonyezewa. Kama kuna kachuma chuma kama silver, unakuta kaka jamaa kanalia fui fui. Roho Mtakatifu atalia kwenye mlango huo, atalia na mlango huu, atalia na mlango wote. Yeye ndiye Roho anayeweza sema amen. Wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu. Roho Mtakatifu akuongoze, akuweke huru. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo neno la Mungu linasema, useme ehe, neno la Mungu linasema, linakuweka. Jina la Bwana libarikiwe. Unapomuita unatakiwa kuwa na sababu. Ni jambo la kwanza hilo katika A. Unapomuita lazima uwe na sababu. Kwa nini unamuita tena aje? Huna sababu ya kutosha. Unapomuita Mungu lazima uwe na sababu. Unapomuomba Mungu lazima uwe na sababu. Unaposema Baba lazima uwe na sababu. Ni kweli ya kwamba mchana wa leo tuna sababu ya kumuita huyu Jehova. Maana kila mmoja aliyekuja ana mambo yake ameyaweka rohoni. Mwenzako pamoja na kuvaa, vitu vyako vinakaa rohoni. Shike mkono mwenzako mwambie vitu vyako vinakaa rohoni, wala havikai nje. Kwa hiyo unapomuita Mungu kuna vitu ambavyo viko rohoni. Mimi nilivyoangalia ndugu yangu, kumbe ana huduma ilikuwa ndani, hakuna aliyoiona, hata Endu hajaiona, lakini Roho Mtakatifu ameiona. Leo kwa macho yangu nimeshuhudia. Kumbe kuna watoto wa kiroho walikuwa ndani, wanafurukuta ndani, wanataka wazaliwe. Watoto wanafurukuta ndani, wanataka wazaliwe. Anatafuta mahali. Umewahi kumuona kuku akitaka kutaga anavyohangaika? Anahangaika kabisa. Ukimwekea hapa ameondoka, ameenda huko, anaenda huko, mpaka masaa yakitimia unamwona anakaa pale mahali ulipomtengea. Lakini kuna kipindi cha kuhangaika. Kuna kipindi ambacho mtu anahangaika. Kuna kipindi cha mapito. Utamwona mama anahangaika, anaenda huko na huko. Leo hii tuna watu hata ukimuuliza sema mwenzangu nilikuwa nimehangaika. Nimeenda nimesali huko, nimesali huko, nimesali huko. Nilivyokuja hapa kwa Laiza, nimetua mizigo yote. Yaani mahali hapa kwa kweli nimemuona Mungu. Nimemuona Mungu mahali hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Unaweza ukahangaika huko na huko, kumbe Mungu kuna mahali alipokuandalia. Tumeandaliwa ufalume. Ewe tumeandaliwa. Ewe tumeandaliwa falume mwema, hata nikifa nitatawala tena. Umeandaliwa mahali hapa. Hapa ndipo mahali Mungu amekuandaa uwepo mahali hapa. Jambo lingine ambalo naliangalia, jambo lingine, unatakiwa kuwa na vigezo vya kumwita Mungu. Hapo tena uwe na vigezo. Unatakiwa kuwa na vigezo vya kumwita Mungu. Lazima. Ni binti, lazima uwe na vigezo. Na mimi nina vigezo vyangu. Nikuambie, msitaki kumwambia mtu mpaka vitimie. Kigezo changu mimi nataka nipate mchumba na miaka 26. Bado sijapata, naona miaka inaenda. Na mabinti wa sasa hivi wakikawia anatafuta jamaa lolote azae naye.
Naona kama nachelewa, nataka tu nipate mtoto ili nimuone. Hicho sio kigezo. Shike mkono mwenzako mwambie hicho sio kigezo. Mwambie hicho sio kigezo. Kigezo ni kumsubiri Bwana. Haleluya. Una haraka gani? Jina la Bwana libarikiwe. Wewe unaangalia hujui kwamba miaka ni namba. Unaangalia namba, ile ni namba. Jina la Bwana libarikiwe. Subiri wa kwako atakuja, sema amen. Mwanamume mzuri anatoka kwa Bwana na mwanamke mzuri anatoka kwa Bwana. We, acha haraka, acha haraka, acha haraka, Bwana atakuletea. Si unaimba nao hapa? Si mwenyewe utaangalia. Ukiimba kisanyiko kidogo, anatoka kwa Bwana, anatoka kwa Bwana, huyu anatoka kwa, asikujue. Lakini matokeo yake utajua ya kwamba anatoka kwa nani? Kwa Bwana. Haleluya na Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Na hata vijana, Biblia inasema naandikia vijana kwa sababu mna nguvu nyingi za kumshinda ule mwovu shetani. Umenyoa kiduku mpaka sasa hivi unanyoa upara. Ufikiri kitavuta wanawake, hakivuti. Jipange vizuri, sema amen. Jipange vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya na Yesu wetu. Jambo lingine ambalo unaandika katika neema Mungu aliyotupa, tuna mambo mengi tukiandika lakini hatutaandika yote. Jambo lingine, kuwa na saa ya kumwita Mungu. Usiite tu ovyo ovyo, andika kuwa na saa ya kumwita Mungu. Ngoja niwape siri. Hawa wenzetu hao wana saa ya kumwita Mungu. Sisi walokole saa nyingine hatuna saa ya kumwita Mungu. Lakini wenzetu hao wana saa ya kumwita Jehova. Ikifika saa 7 wanamuita. Uwe na saa ya kumwita Mungu. Kama mchungaji alivyokuwa hapa anasema, sasa mbona kwenye mkesha, mbona sijawaona, mbona sijamuona mzee wa kanisa? Ina maana kila eneo lina kiongozi ambaye anasimamia, ambaye ana keep time. Jina la Bwana libarikiwe. Yeye anaangalia saa kwamba tumeandaa sasa hivi tunaombea wamama WWI, tumeandaa sasa hivi CGM, tuombea HWI. Yaani ni kwamba kila kitu kuna masaa ya kuombea. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu mshike mwenzako ombe, hatuombi ovyo. Tuna masaa ya kuomba ili tukutane na Mungu. Sema amen. Sema amen. Tunayo masaa ya kuomba ili tukutane na Jehova. Sema amen. Yapo masaa Mungu ana masaa yake ya kuomba ili ukutane naye. Na haya ndiyo masaa yake tunamhubiri Jehova. Unakumbuka kipindi kile Mungu anamtembelea Adam, alisubiri jua lipunge. Mungu naye hapendi jua. Hapendi jua ule mzee. Mzee hapendi jua. Halafu hatembei akisikiwa. Unasikia tu shwa shwa. Ndio maana Adamu alibabaika. Anamkuta mzee anaingia. Adamu, uko wapi? Ah, niko huku umejificha huku. Ah, mbona siku zote unakaa hapa? Ah, kale kademu ulikonipa bwana. Kameletea mateso. Jina la Bwana libarikiwe. Ameshindwa hata kujieleza. Alafu anasema mbona huko? Anasema tena niko uchi. Anasema nani aliyekuambia kwamba uchi Adamu? Mbona nimekupa mavazi umeyaweka wapi? Kale kademu kameleta matatizo. Haleluya. Mshike mkono mwenzako mwambie kinachokuletea matatizo ni nini? Mungu anakuja jua limepunga, wewe unapata matatizo gani? Mwambie uko wapi? Na saa hii uko wapi? Inawezekana uko hapa, kumbe jua limefanya nini? Limepunga, uko sehemu nyingine tofauti. Lakini sio hapa, ni kule tulikotoka. Sema amen. Haleluya kwa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna neema ya Mungu. Kama Mungu anakuita, utaona ile neema. Mungu ana saa za kuponya watu. Ana saa kabisa ya kuponya. Wengine wanakuja kanisa, nimekuja kanisani siku nyingi sijaona hata kuponywa, kila siku toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina. Mimi naona kama ninarudi niko vile vile. Saa za Mungu ni sasa. Nasema hizi ndio saa za Mungu hizi. Hebu mshike mkono mwenzako mwambie hizi ndio saa zake Mungu. Jua limepunga, mwenyewe anaingia. Mwambie utakuta huko salama au uko kwenye ushambenga. Jina la Bwana libarikiwe.
Jua limepunga unakuta wewe nani fulani, yani acha tu. Yani mimi simpendi, angalia hata step zake anazopiga. Wewe nataka tunakwenda hivi, yana nigonga gonga. Mimi sitaki kusimama naye kwenye step. Mimi wakati wa kuimba ndio naenda kukaa na huyu. Wewe jua lako limepunga wewe. Jua likipunga utakuwa na lawama sana. Haleluya. Huyu atabadilika, sema amen. Atabadilika, haleluya. Watu wanapotoka mikoani, ukimpa chakula sahani kama hili anamaliza. Anatoka mikoani. Hata ni mwanamke mpaka anaona aibu. Hata ukimwambia wewe ulivyokuja unakula sana, anasema sikuwa nakula sana. Sasa hivi unakula kwa kipimo, chakula kidogo tu mafuta yameingia mwilini. Huwezi ukala kama hivyo. Na wote tunajuana. Sisi wote tuliotoka Arusha na Tanga huko tunajua tulivyoingia. Huwezi ukala chakula, ukala chakula, yani ukiweka ugali kadogo mpaka unasema hawa watu hatupendi. Sasa sahani kama hii watu wangapi? Na sasa hivi mna ile fahari yenu, kata ugali, kata ugali, kata ugali. Kana kata ugali. Mimi ukiniambia kata ugali nikitangulia mimi ndio mmekwisha. Mmekwisha, mtalala na njaa. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu tuangalie neno lingine, anasema kuwa na kusudi maalum la kumwita Mungu. Na kusudi pia, kuwa na kusudi. Kuna saa na makusudi pia ya kumwita Mungu. Alafu lingine, tunza. Andika. Tunazo shida nyingi za kumwita Mungu. Tunazo shida nyingi za kumwita Mungu. Shida nyingi sana za kumwita Mungu. Na Mungu anapenda sana watu wamwite kwenye shida zake hizo. Tunazo shida nyingi za kumwita Mungu. Ndio maana amesisitiza sana katika Zaburi ya 141 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka ule wa 4. Hebu mmoja asome ule mstari wa 3 unasemaje? Kuna msisitizo pale. Mmoja asome ule mstari wa 3. Ile 41 mstari wa 3 unasemaje?
Nitasoma hiyo Zaburi 141 mstari wa 3 inasema, E Bwana, uweke mlinzi kinywani mwa pangu, mngojezi mlangoni pa midomo yangu.
Kwa nini Mungu anasema uweke ulinzi kwenye midomo? Kuanzia leo tunapata mlinzi kwenye midomo yetu. Haleluya. Tunene mambo ambayo ni ya kweli, sio ya kuwateta watu, sio ya kuongea na watu mabaya. Umwambie Bwana, nataka niseme, weka ulinzi, niseme maneno mazuri. Weka ulinzi. Tena Biblia inasema wamama ni jeshi. Sijasikia wanaume, sijui kama mchungaji wanaume wamo kwamba ni jeshi kubwa. Hamna. Anasema wamama au wanawake ni jeshi kubwa la Mungu, jeshi ambalo ni kubwa zaidi na Mungu analitegemea. Ujue kwamba ni jeshi kubwa, kukitokea chochote kile, hata kwenye misiba ukifika wanawake ndio wengi na mikanga yao. Wana mtindo, lazima aweke na kanga moja na nyingine amejifunga. Ukikutana na wamama wajue kwamba wanaenda kwenye shughuli msiba. Lazima. Jina la Bwana libarikiwe. Wao waliambiwa kwamba ni jeshi kubwa kwa sababu wanapoingia mahali utaona mabadiliko. Sema amen. Wanawake wakiwa ndani ya kanisa, kanisa litabadilika, maana wao ni jeshi kubwa. Jeshi kubwa linaingia. Jeshi kubwa, Bwana Yesu asifiwe. Jeshi dogo, Bwana Yesu asifiwe. Si unaona hata itikia jeshi dogo, jeshi la hakiba. Nasubiri siku ya kupigana kule mbinguni. Ndio maana mmepewa mabesi, hamjapewa sauti nyororo. Wamama, wamama, wamama. Ya yo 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 yo. Uko nguvu ya Mungu inaingia kwako. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Afu niwaambie wamama, mmependelewa mpaka kule mbinguni sana. Afu babu amenuna. Nasema wamama bila baba hawawezi wakaendelea. Sema amen. Hebu koloma, sema amen. Jamani, wamepata upendeleo kumbe. Baba ndio kichwa cha nyumba.
Wala msitambe tena, narudia kwenu sasa. Wala msitambe nyinyi wa mama, sisemi wa mama na wasema nyinyi. Wa baba ndio kichwa cha nyumba, mama ni kiwiliwili. Lazima wa baba, hebu koloma wa baba, sema amen, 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 amen. Mnaona? Mnasikia wenyewe huko. Wamama wakitoka mchango wa kanisa wanakwenda kwa baba, sema amen. Wakitaka mchango wa WWI wanakwenda kwa baba, sema amen. Kwa hiyo baba ni kichwa cha nyumba, sema amen. Wa baba ni kichwa cha nyumba, sema amen. Sasa sikiliza, sijasema na nyinyi. Sikiliza. Baba anamtegemea mama mia kwa hata kitanda kutandika hawezi mpaka mama afanye nini? Haleluya. Hata maji bafuni hapeleki mpaka afanye nini? Jamani, kumetulia kujatulia huko? Jamani, kumetulia kujatulia? Kumetulia. Haleluya, haleluya, haleluya. Akitaka kutengewa chakula anatengewa na nani? Akitaka kufuliwa anafuliwa na nani? Wamama ni jeshi kubwa. Oh, haleluya. Utakataa saa ngapi? Wakati inafahamika. Hata ukatae. Andika yuko Mungu. Andika Mungu yupo tayari kukuitikia wewe. Andika Mungu yuko tayari kukuitikia wewe. Mungu yuko tayari kukuitikia wewe. Andika sasa, tunaingia namba ya Kirumi, namba 1 ya Kirumi. Andika, e Bwana nimekuita unijie hima. Namba 1 ya Kirumi, andika e Bwana nimekuita unijie hima. Namba 2 ya Kirumi, usikie sauti yangu nikuitapo. Usikie sauti yangu nikuitapo. Namba 3 ya Kirumi, sala yangu ipae mbele zako kama uvumba. Sala zangu zipae mbele zako kama uvumba. Kwa nini tunasema sala zipae mbele kama uvumba? Kila muombaji lazima ajitayarishe na uombaji. Unaingia katika chumba chako cha siri, sala zako zipae kama uvumba, manukato mbele za Mungu. Maana maombi ya watakatifu ni manukato mbele za nani? Mbele za Mungu. Kwa hiyo sala yako ipae kama uvumba. Tukimaliza, tunapoingia kwenye maombi, unajikuta tayari Mungu anachukua maombi yako. Jamani, kuna maombi leo yaliyofanyika hapa ni makubwa mno sana. Ninajikuta kwamba machozi tu yananitoka. Nasema huyu mtumishi huyu ananifaa mimi kabisa. Jambo la 4 ambao unaandika herufi ya Kirumi, kumwinulia Mungu mikono yangu kama dhabihu za jioni. Kumwinulia Mungu mikono yangu kama dhabihu za jioni. Roho ya mafanikio kwa Musa ni kumtii Mungu. Roho ya mafanikio kwa Musa kule kumtii Mungu. Alipoambiwa ainue mikono, sasa hivi kanisa sijui limeshikwa na polio gani, akiambiwa nyosha mkono juu, mikono inaregea haraka. Mtumishi wa Mungu anajua tulikotoka. Tukiambiwa tunyoshe mikono ni mikono kweli, utakuta mnaweza mkakaa masaa na masaa, karibuni masaa 10 mikono iko hivyo. Leo mikono wanaona watu kama adhabu. Inua mikono juu, unajikuta anainua pale, baadaye unakuta inaishia tu hivi. Kwenye kuinua mikono kuna baraka za Mungu zinashushwa kwenye mikono yako, sema amen. Mungu anashusha mikono yako hiyo, anaishushia baraka sio ya kawaida. Baraka zinashuka. Unapoinua mikono, unajikuta ukiingia kiroho, mikono yako haitachoka. Ukiwa umeingia kimwili, mikono yako itachoka.
Lakini ukiingia kiroho kabisa, unajikuta mikono yako kabisa inatiwa nguvu. Tena kwa muda mrefu sana unazidi kububujika. Kububujika ni kanisa zima, wala sio kikundi cha kanisa. Yotomborika sakatarara baba baba baba. Ni kila mmoja. Yaani mtu anajisikia raha mustarehe. Kanisa zuri hili. Yaani naongea lakini mambo kila mahali, mifeni, mifeni ukutani, mikamera kamera. Sasa unaambiwa uje ukeshe uti ukatabii nikatae hapa ni mjinga. Bwana tulikuwa tunakesha kwenye madawati, si ndio? Nabeba midawati mpaka tukashupaa mikono. Tumebeba midawati mpaka tukawa wafupi, sema amen. Ila Bwana libarikiwe. Leo naona hivi maendeleo kabisa. Leo naona hivi makamera ndani ya kanisa. Haya ndiyo maendeleo ya Yesu, haya aliyoyataka, sema amen. Lazima. Hata ukiingia hapo unajisikia raha sana. Tena wewe ukiingia hapo unavaa yebo yebo, unamtafuta Mungu mabaya. Piga pamba ya hali ya juu. Kanisa lenyewe inakupa kabisa upige pamba. Kama una yebo yebo kabadilishe mtindo wa yebo yebo. Mwambie mahali pale ni patakatifu. Musa mwenyewe aliambiwa vua viatu. Hatujui kuna siku nyingine tutavua maviatu yenu hapa. Yaani mama mzima umevaa yebo yebo alafu unakubali unakuja kucheza hapa. Tunaimba imba, tutakagua, tunataka watu wapate mabadiliko, sema amen. Mahali pazuri na watu wazuri na mambo mazuri na pamba zuri, sema amen. Lazima watu wapige pamba. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe, libarikiwe. Yesu akiingia ndani yako lazima abadilishe maisha. Hautakaa kama ulivyo, atabadilisha maisha yako. Hautatoka ukiwa mgonjwa, hautatoka ukiwa mdhaifu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Maana Yesu akiingia ndani wako hautabaki kama ulivyo. Lazima utafunguliwa, lazima utaponywa, lazima utapokea. Yesu anaweza akabadilisha maisha yako, na maisha yako lazima yabadilike. Nasema lazima yabadilike. Lazima, lazima. Haya ndiyo maisha. Unamwomba Mungu hata ukiwa umepinda mgongo unanyoka fyatu. Hey. Eti umekaa tu hujielewi. Hujielewi kwa sababu gani? Unajua mtu anasema ukinuna sana kuna wadudu. Hao wadudu wakikaa sana kwenye mdomo wako wanakunya kwenye mdomo. Wakinywa kwenye mdomo wewe unanuka mdomo. Sasa we mama cha kununa nuna. Maana kuna wengine tangu ameingia hacheki. Kama anafyatua mabomu. Cheka unenepe. Kucheka ni dawa, sema amen. Sema amen kwa nguvu. Tikise mkono, hebu mshike mkono mwenzako mwambie kucheka ni dawa. Mwambie kucheka ni furaha. Mwambie kucheka ni amani. Mwambie au na mwezi mchanga. Au dishi linayumba. Anasemaje? Anasemaje? Hebu mtikise tikise, umwambie unasemaje? Umwambie mhubiri anasemaje? Umwambie unasemaje? Au dishi linayumba? Mbona huna furaha? Wana amani nyingi wajua sheria ya Bwana. Hakuna cha kuwakwaza, hakuna kukwazika mahali hapa. Tuna amani ndani ya Yesu. Haya, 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 haya. Yesu ni Bwana. Haya, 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 haya. Yesu anaweza. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Huyo ndio Bwana, huyo ndio mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Akiingia mahali hakuna kununa, hakuna kununa, hakuna kununa, hakuna kununa, hakuna kununa. Naiona roho ya uponyaji inashuka, roho ya uponyaji inashuka. Hakuna kununa, hakuna, hakuna, hakuna. Huyo ndio Bwana. Haleluya. Ninakwenda la tano. Ninaenda la tano. Anasema, E Bwana uweke mlinzi kinywani pangu. La tano, Bwana uweke mlinzi kinywani kwangu. Yaani akisema weka mlinzi, unaweza ukazungumza makomamanga. Unazungumza vitu ambavyo havieleweki. Unautoa umbea kigogo, unapeleka mpaka Mbagala.
Jicho limekutoka sikai, nimekuja kuletea tu hizi taarifa. Umetumwa? Bana, mbea hana dini. Ndio tu apeleke umbea. Na ukishateremshwa Mbagala kuna pikipiki. Nipeleke tu haraka. Unajua pale sijui bonde la maji pale. Napajua. Twende tu. Utafikiria apeleka taarifa nzuri. Kufika pale, yani nimekuja mwenzangu. Nimekuletea taarifa. Mama fulani yuko hivi na hivi na hivi, umetumwa? Mshike mkono mwenzako, mwambie, mshike mkono mwenzako, umwambie huo umbea wako uache. Umwambie tumekugundua kwenye kanisa hili. Umwambie umegundulika wewe ni mbea. Ukimwambia mbea naye anakuambia mbea. Ay. Ukimwambia mbea na wewe anasema nani? Hebu mwambie sasa uache umbea wako. Mwambie ache umbea wako. Mwambie acha kazi ya Mungu isonge mbele. Mwambie umerudisha watu wengi nyuma. Mwambie wacha kurudisha watu wa Mungu nyuma. Wacha kulilia uongozi hapa. Mwambie uongozi unatoka kwa Jehova. Mwambie uongozi unatoka kwa Jehova. Mwambie uongozi unatoka kwa Jehova. Mwambie ushemasi unatoka kwa Jehova. Mwambie uzee wa kanisa unatoka kwa Jehova. WWI mwenyekiti unatoka kwa Jehova. Umwambie CGM inatoka kwa Jehova. Mwambie acha umbea. Mwambie acha umbea. Mwambie acha umbea. Mwambie mimi ninakuja kuabudu, sikuja kutafuta vyeo hapa. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya na Yesu wetu. Hey! Yesu anaweza. Yesu anaweza. Mshike taratibu, mwambie nimekuja hapa kanisa mmelipenda. Sikuja kwa ajili ya uongozi. Wala msiniseme na uongozi wenu. Wala msinjaji na uongozi wenu. Napokea maagizo kutoka kwa mchungaji. Kwa nini kumzodoa mwana wa mwenzio? Mwambie usinizodoe. Hey! Mwambie usinizodoe mwenzangu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Kanisa tupo. Wana Sayuni mpo. Wana Sayuni mpo. Hebu sema haleluya. Hiyo ndio kanisa. Tutabadilishwa tufanane naye. Tutabadilishwa tufanane naye. Aha, tufanane naye, tufanane. Aha, tufanane naye, tufanane. Mshike mkono mwenzako, mwambie sasa tunabadilishwa tufanane na Yesu. Mwambie tunabadilishwa na Yesu. Hatubadilishwi na maneno yako wala na makwazo yako. Sema tunabadilishwa na Yesu. Sema tunabadilishwa na Yesu. Yesu ni mzuri. Jambo la sita. Jambo la sita ya Kirumi vile. Maongezi, andika mngojezi malangoni pa midomo yangu. Mngojezi malangoni pa midomo yangu. Yaani midomo yako iwe na ulinzi. Halafu mimi napenda mwanamke akiwa midomo yake, yani hasemi semi. Akisema tu short and clear. Hafu hata hakusoma mwenyewe anasema no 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 no. Don't disturb us. No no. No. Yaani hajasoma hata darasa ya pili lakini anajua no. Yaani hii no hii no imezidi. No. Hallelujah. Alafu wanawake wazuri hawa. Hallelujah. Hallelujah. Wanawake wazuri wanaompenda Yesu wako mahali hapa. Kama hujashangilia wewe sio mzuri. Lakini aliye mzuri wa Yesu lazima atashangilia.
Jamani, hata nikisema wanaume wazuri wanaompenda Yesu watashangilia sana, kumbe mimi ni mzuri, nampenda Yesu. Wanawake wazuri wako mahali hapa. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna mmoja hana furaha hapa. Uweze ukampigia mbuzi gitaa akacheza hata siku moja. Yaani hata kama wewe nimekupigia gitaa ucheze me me. Hata ukiweka disco afikia atacheza. Hata mkileta hapa ndani mnaona furaha, tunaimba imba, mbuzi anakuangalia tu hivi. Yaani hata acha huku, hata mshipa wa kichwa. Hivyo mama, tangu umeingia watu wenzako wanatoka jasho. Umetoka jasho la kuimba hapa. Kama makofi ni kama yale ya kunani tu ya chama cha Chadema hivi. Wengine tunahubiri hapa, sema amalize, mimi nasikia njaa. Haya, namalizia ukale ubabu wako wa jana na miharage iliyochacha. Utaikuta iko salama. La saba, uelekeze moyo wangu kunako jambo usiuelekeze moyo wangu kunako jambo baya. Usiuelekeze, ukatae moyo wako, usielekeze kwenye mambo mabaya. Uelekeze kwenye mambo mazuri tu. Moyo wako uelekeze kwenye mambo mazuri, usiuelekeze kwenye mambo mabaya. Kwa nini ubugie mabaya kila wakati? Tunakuja kanisani hapa tuone furaha. Mimi nikiingia kanisani najisikia furaha kweli. Maana huko nje kuna mabaya mengi sana. Mapikipiki mabaya, mabajaji mabaya, magari mabaya. Tukiingia hapa hakuna mabaya, sema amen. Tukiingia hapa ni furaha. Ndio maana tunapoingia hapa lazima tunalukaluka na kufanya nini? Yaani kama sio aka kakola. Yaani nitaka nijimwage. Hivi nitajimwaga sana hapa. Nakavuta vua afu nakaweka mfukoni, najiachilia. Ha? Kanankosesha amani. Lakini nimekuja nako kwa tiki fulani. Kwamba ukiwa kwenye gari ukiweka hivi kidogo wale matrafiki ana heshima. Nasikia anapiga mkono. Watu unatokea sasa shingo. Ah, basi baba unawahi ibada? Hey, mwanangu nawahi ibada. Sio kwamba nimeivaa kwa kupenda. Nimewatega matrafiki. Mpo matrafiki, nimesema nimewatega na kitu hiki. Sasa kama huna heshima na hii huingii mbinguni. Fa mchezo nini? Nimeivaa kwa mtego hii. Sio unasimamishwa njiani unakwenda tu kidogo, haya. Mzee vipi? Mpaka ujieleze. Lakini akiona kingalingali hapa, anasema hicho ni kimulimuli hivyo. Huyu ni afisa kutoka mbinguni huyu. Haleluya. Afisa kutoka mbinguni, sema amen. Afu Raizo una kanisa zuri, nimelipenda hili kanisa. Yaani kwa kweli mmewapenda bure. Haleluya. Unajua mtu akionyesha meno, asiyeonyesha meno ana nini ya pengo. Una pengo rafiki. Una pengo, utatupa tabu sana. Mpaka tukunulie meno ni leo. Si mpaka tuchange. Andika, nisiyazoee matendo yasiyofaa. Nisiyazoee matendo yasiyofaa. Usipende kuzoeazoea vitu ambavyo havifai. Mzee wa kanisa, mashemasi, viongozi wa idara, usizoezoee mambo ambayo hayafai. Azoeazoea tu mambo ambayo hayafai. Mwingine anakuja hapa, vijana anavaa tai, anakuja hapa kumbe ana mshikaji wake hapa. Kama hakuja anatoka nje, ampigie simu, uko wapi? Ibada imeshaanza, uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Kabinti nako anasema, mbona sijakuona kwenye ibada? Wewe siku hizi mimi sikuelewi. Nilikuwa natafuta tafuta, basi jioni tukutane pale, kuna chipsi na paja la kuku na soda ya Mirinda. Haya, nitakuja saa ngapi? Uje saa moja moja hivi. Akija hapa anaimba nini? Sifa.
Tumewagundua mambo yenu, sema amen. Mwambie tumewagundua. Hamjaokoka. Oh. Yaani kwa kweli tunamshukuru Mungu. Sasa hivi mmepunguza, mimi simtaki ule, sasa hivi nataka nimtumikie Mungu. Basi wewe unafanya jambo zuri. Muache kabisa. Muache kabisa hala. Muache kabisa umtumikie Mungu. Utakuwa mtoto wa baraka sana. Jina la Bwana libarikiwe. Moyo wa mwanadamu unaficha mambo mengi sana. Hatuna darubini ya kuona, bali ni Roho tu Mtakatifu. Lakini unakuta kwamba mambo yamebadilika. Lakini sio kanisa hili, ni kule nilikotoka. Sio ukasema ni hapa. Hapa mko wazuri tu. Hapa hakuna kubadilika. Hebu andika Waefeso 5 mstari ule wa pili na Timotheo wa pili mstari wa 8. Waefeso 5 mstari wa pili. Niachie la pana, siamalizi yote. Kuna mambo mengi hapa. Waefeso 5:2 na Timotheo wa kwanza 2:8 na Ufunuo 5:8 na Mathayo 6:14 na Mathayo 20:15 na Mathayo 23:5. Kama hujaandika nirudie tena. Nirudie la kwanza kabisa. La kwanza ni Waefeso 5:2. Aliye na Biblia hilo la kwanza alisome, tuangalie 5:2 anasemaje. Soma mtumishi wa Yesu. Anasemaje?
Nitasoma Waefeso 5 mstari wa 2 inasema, mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu, sadaka na dhabihu kwa Mungu, kuwa harufu ya manukato.
Jina la Bwana libarikiwe. Kinachotakiwa hivi hivi tulivyo ndani kwa behewa moja hivi, hata tukitoka nje tuonyeshe upendo huo huo. Yaani hivi hivi tulivyo, uwe na lugha nzuri ya kumwambia mwenzako. Lugha ambayo haimuumizi mtu mwingine. Akikuzwa mwambie uwe na amani tu. Uwe na amani. Wewe na mimi tuna balozi. Ni wawakilishi wa Mungu kutoka mbinguni. Kwa hiyo uwe na maneno ambayo ni mazuri ya kutia moyo. Na sasa hivi ukitoka hakikisha kwamba Jumapili ijayo, maana pengine nikaja tena hapa. Jumapili ijayo kila mtu aje na mtu huyu, kaonyeshe upendo, uje na mtu mmoja. Hata kumlipia mlipie, uje naye mahali hapa. Mlipie tu. Na akiingia hapa hatoki. Hawezi akatoka hapa. Ongea naye kwa lugha moja, lugha nzuri, lakini baadaye unakuja naye. Maana mchungaji hazai ila kondoo anafanya nini? Sijui kama mnanielewa. Mchungaji hazai ila kondoo anafanya nini? Anazaa. Kondoo anayezaa ni yule ambaye kila Jumapili ameshajifungua. Yaani wiki moja wewe umepata mimba, Jumapili wewe mnazaa. Jumatatu pokea mimba. Jumapili tayari unaleta mtoto hapa. Sasa hivi umeshapokea mimba. Mtoto atakaa siku ngapi? Siku 8, si ndio jamani? Siku 8 mtoto anafanya nini? Sasa wewe unakuja, ina maana hujapokea mimba. Ukija mkono mtupu pale wewe kizazi chako kina matatizo. Hiyo hakuna cha mwanamume, hata wanaume pokeeni mimba. Oh, sisi wanaume pokea mimba hata wanaume. Wataka uje uzae nani Jumapili ya. Jumapili tarehe 28 hapa watoto wameshazaliwa. Nisiketi we we we, vitoto vimezaliwa hapa vya kiroho. Mshike mkono mwenzako mwambie hiyo ni mpya hiyo. Kumbe tunatakiwa tuzae. Tunapata mimba Jumapili, Jumapili ijao tunazaa. Lazima utaipata mimba tu. Wa mchezo ni uipate kwa sababu gani? Nimesema hapa Timotheo wa kwanza mstari ule mlango wa pili mstari wa 8 na Ufunuo 5:8. Ufunuo 5:8.
Na Mathayo 6:14 na Mathayo 20:15 na Mathayo 23 mstari ule wa 5. Hebu soma ule Ufunuo 5:8. Ufunuo 5:8. Ufunuo 5:8. Yesu anataka tuzae kila Jumapili tunazaa watoto
Nitasoma kitabu cha Ufunuo 5:8 inasema, hata alipokitoa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana kondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambayo ni maombi ya watakatifu.
ya watakatifu. Ni maombi ya watakatifu. Hapa nimeona kuna utakatifu. Ndugu yangu alipoomba mahali hapa, nimejisikia kwamba kuna neema ya Mungu sio ya kawaida mahali hapa. Nami Mungu ameniambia kwamba kila Jumapili kanisa hili linazaa. Sema amen. Kila Jumapili kila mshirika anatungishwa mimba, Jumapili anazaa mimba ya kiroho. Jumapili unakuja na mtoto wako. Tena unamshika mkono kabisa. Mashemasi wanaandika kila mmoja aliyeingia na mtoto wake ili apate nani tangazo, si ndio? Si lazima apate tangazo. Yaani ukija hapa lazima aandikwe ili awe na tangazo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo wewe usiokuja na mtoto utatupa matatizo. Mchungaji, mimi nitafuatilia baba, nione watoto hawa wanazaa. Wanaume mkazae huko. Sasa wewe mzee mwenzangu ulioshika Biblia unakuja na mtu, na wewe nitakufuatilia kikweli kweli. Uje na mtu hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Uje na mtu na nani na wewe uje na mtu. Mwambie Bwana kule kuna kuzaa, ndugu yangu niwie radhi nisije nikapigwa faini. Twende tu kaonekane huko, tutajua la kufanya. Mbembeleze kabisa. Mwambie twende. Sasa kwa kuwa wewe unazaa na ndivyo Biblia inavyosema, utajikuta kwamba sisi tulioko hapa tukija na mtu mmoja mmoja kuna nafasi ya kukaa tena hapa? Na ndiyo maana sasa viti vitaongezeka. Haleluya. Haleluya. Na wangapi wako tayari kuzaa Jumapili ijayo? Sasa unaokataa ujauzito una maana gani? Unataka uwe mgumba? Kubali tu uzae. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hebu soma hilo Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza 2:8.
Nitasoma Timotheo wa kwanza 2:8 inasema, basi nataka wanaume wasalishe kila mahali, huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano.
Unaona eh? Yaani kuinua mikono hakuna majadiliano. Leo mpaka mwambia mama fulani nyosha mikono, si mchungaji kasema, mimi mwenzio naumwa. Naumwa hata mikono mama. Hapo mpaka wimbo tunaimba, yaani watu wamewazilisikia kabisa. Baba, yaani baada ya kuambiwa wewe unyooshe mikono, unaimba Baba wa mbinguni nyosha mkono. Yaani Mungu anyooshe mkono kwa sababu yako wewe. Huwa kwako kunyosha utakuwaje? Yaani kabisa kabisa ule Baba wa mbinguni anyoshe mkono. Halafu namwambia watu wauone walisifu. Yaani ukiona ule mkono wa Mungu wa kwako, Mungu hataki uone. Mungu akiona mkono wako watu sasa watalisifu jina lake. Hasifu jina lake kwa ajili ya mkono wako. Wewe mwenyewe unyooshe mkono. Baba wa mbinguni nyosha mkono wako. Unamlazimisha Mungu anyooshe mkono. Watu wakina nani? Watu wauone walisifu jina lako. Asipounyosha hata hamtasifu jina la Mungu. Yaani mpaka anyoshe ili Mungu msifu mkono. Wewe kuona mkono wa Mungu wewe.
Tusimame. Tusimame. Sasa tunataka Mungu afanye kitu kikubwa sana mahali hapa, kwenye kanisa zuri la rafiki yangu. Natamani hata kulala hapa hapa. Hivi nje mkesha hapa, afikiri nitatoka hapa. Jiandae sasa. Yaani wewe hatukuambii nyoosha mkono. Kwa sababu kama unamwabudu Mungu hatukuambii nyoosha mkono, hatukuambii kwamba nyoosha mkono. Au kumlazimisha Mungu anyooshe mkono watu wauone ili walisifu jina lake. Tumesifu hapa. Tumeimba kwamba Mungu anyooshe mkono wake. Mbona tumebarikiwa? Jina la Bwana liinuliwe. Wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, nikoje mbele zako. Ye wanijua,
Vema Bwana, wanijua vema Bwana, nikoje mbele zako.
wanijua vema Bwana, jina langu walijua, wanijua vema Bwana, nikoje mbele zako.
Wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana,
Oh, wanijua, oh, wanijua, wanijua vema, nikoje
wanijua vema Bwana, mbele zako. Wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, nipoje mbele zako. Wanijua,
wanijua vema.
oh, wanijua,
Imba kwa nguvu sana ili Bwana ahangaike na mateso yako.
wanijua vema Bwana, nipoje Baba, wanijua,
Wanijua vema,
oh, wanijua,
vema
wanijua vema Bwana, nipoje mbele zako. Waujua mwenendo wangu, wanijua maisha yangu, wanijua vema Bwana, nipoje mbele zako.
mwenendo maisha,
Wanijua, wanijua,
wanijua vema, wanijua vema,
wanijua Bwana, Baba, wanijua, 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 oh, wanijua kunena kwangu, wayajua mawazo yangu, wanijua vema Bwana, nipoje mbele zako.
shikiri,
Wanijua mwenendo wangu, wanijua kusema kwangu, wanijua vema Bwana, nipoje mbele zako. Wanijua,
wanijua vema Bwana,
wanijua, wanijua,
wanijua
oh,
nikoje
Bwana wanijua.
Hebu nyoosha mikono yako, nyoosha mikono yako. Ulioingia na taabu na mateso ya kila aina, Mungu yuko mahali hapa. Haijalishi unapitia nini, haijalishi una jambo gani, haijalishi upate kibali mahali popote pale unapokwenda, moyo unauma sana. Yuko Yesu aliyesema tumuite naye ataitika. Yuko Yesu anayejua, anayekufahamu. Wanadamu hawakujui. Hakuna mwanadamu anayekujua. Kila mmoja anyoshe mkono. Ninaomba Roho Mtakatifu awavuvie watu hawa.
Iko nguvu ya Mungu ambayo ni kubwa, haijawahi kutokea. Mahali hapa watu watakwenda kuinuliwa. Mahali hapa watu watakwenda kupata kibali. Maana neema ya Mungu iko mahali. Hautatoka kama ulivyoingia. Utatoka ukiwa unabubujika. Utatoka ukiwa Mungu amekuona. Na neno akilituma neno lake halitamrudia bure. Lazima litimize makusudi yale aliyotuma. Biblia inasema watathibitika katika haki, watakuwa mbali na kuonewa. Hautaonewa. Hautaonewa mwanangu. Hautaonewa. Roho ya kuonewa inaondoka. Roho ya mateso inaondoka. Roho ya kuhangaika inatoka. Kuna roho inatoka. Aliyekuja na mateso, aliyekuja na majini na vinyamkele na masubia na Fatuma, nguvu ya Mungu inatembea kwako. Roho Mtakatifu anatembea kwako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka, achilia mama huyo, achilia binti huyo, achilia baba huyo aliyekamatwa, aliyekamatwa, aliyekamatwa. Wengine wamekamatwa na pressure, wengine wamekamatwa na vinyamkela. Toka kwa jina la Yesu Kristo mfalme, tunakwenda kinyume, tunaharibu, tunabomoa, tunaangamiza katika jina la Yesu Kristo. Kila mmoja ingie rohoni, anza kuomba. Tunaharibu, tunateketeza, teketeza, teketeza, toka kwa jina la Yesu. Kila aina ya magonjwa, kila aina ya magonjwa, kila aina ya pressure, kila aina ya vinyamkela, toka kwa jina la Yesu Kristo. Rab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 o. Rika sakarabababababa. Riko sokoto bobobobobobo. Iko nguvu ya Mungu inatembea, uwezo unatembea, mapepo, majini, vinyamkela, roho za uchawi, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Tunavunja, tunavunja TV zao, tunavunja simu zao, tunaharibu, tunabomoa, tunaangamiza, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Omba, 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 omba kwa jina la Yesu. Moto unashuka, moto unashuka, moto unashuka, moto unashuka, moto unashuka. Anza kuvunja, anza kuharibu, anza kubomoa, toka kwa jina, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Moto shuka, moto shuka, moto shuka, moto shuka. Anza kuvunja, anza kuharibu, anza kupiga, piga mapepo, piga majini, piga vinyamkela, masuria Fatuma, yapigwa kwa damu ya Yesu Kristo. Mapepo ya Kiarabu, piga! Ya. Na uona moto unashuka, ona moto kilo. Mungu ameona, Mungu ameona kilio chako, Mungu ameona kilio chako, Mungu ameona tabu yako, Mungu ameona ulivyodhulumiwa, watu waliodhulumiwa, watu waliopitia mateso. Yesu ameona, Yesu ameona mateso yako. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Tunavunja, tunaharibu, tunateketeza, wateka, toka, toka kila mapepo, toka kila majini, toka, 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 toka kwenye nguo, toka kwenye nguo, toka katika nyumba zako, kwa watoto wako, mapepo yote, iliamkana vyote, anza kutoka, kila mmoja aombe, omba usije ukaingia majaribuni. Waambie Bwana, waambie nakuita Baba, waambie Yesu nakuita, kwa tabu zangu nakuita Baba, Yesu nakuita Baba. Uko wapi Yesu? Uko wapi Yesu? Baba wa wajane, Yesu uko wapi? Baba anatembea, Baba anapotea, Baba anapata mateso. Waambie Yesu uko wapi? Waambie Yesu uko wapi? Waambie Yesu uko wapi? Yesu uko wapi? Waambie Yesu nisaidie, waambie Jehova nisaidie, waambie ya. Waambie Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, waambie Yesu nisaidie. Msaada wangu uko wapi? Msaada wangu uko kwa Bwana aliyeumba mbingu na nchi. Waambie Bwana nakuita, waambie Bwana nakuita. Yesu, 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 chomoka, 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 toka kwenye moyo huo, chomoka wewe pepo, chomoka wewe kinyamkela. Robo robo robo. Iko ko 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 ko. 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 Roho Mtakatifu anatembea, Roho Mtakatifu anatembea, hata kuacha. Roho Mtakatifu anatembea, Roho Mtakatifu anatembea, Roho Mtakatifu anatembea. Hebu nyosha mikono yako. Naona roho hiyo amemwagika mahali hapa. Kuna nguvu ya Mungu sio ya kawaida. Kuna uwezo wa Mungu sio wa kawaida. Aliyekuja na tabu, aliyekuja na mateso, Mungu amekuona mwanangu. Mungu amekuona. Mungu anakuona. Hautarudi na mateso hayo. Hautarudi na mateso hayo. Hautarudi na hayo mateso. Hautarudi na hiyo shida. Mungu ameona kilio cha mwenye haki Chafaa akiomba kwa bidii. Kilio chako Mungu amekiona, mateso yako Mungu ameyaona. Wakati umefika, wakati umefika wa kuachwa huru, wakati umefika wa kuachwa. Hebu nyosha mikono yako. Ninaona watu wengi wanaachwa huru sasa. Mama umelia sana, mama umelia sana na jambo hilo. Binti umelia sana na jambo hilo, umedharaulika sana. Imefikia mahali unakata tamaa, umefikia mahali mpaka unasema hakuna Mungu. Imefikia mahali unasema kama Mungu yupo, mbona napitia haya? Mbona napitia haya? Mungu amesikia kilio chako. Mungu amesikia. Nataka kila mmoja anene kwa lugha, hata kama hujaanza kunena kwa lugha, tena kwa rike kapolia basakata yakababa baba. Roho Mtakatifu tembea, tembea kwa watu hawa. Roho Mtakatifu tembea kwa watu hawa. Roho Mtakatifu tembea kwa watu hawa. Tembea, tembea kwa huyu mama aliyekata tamaa, tembea kwa huyu binti aliyekata tamaa. Kuna nguvu ya Mungu inatembea, kuna uwezo wa Mungu unatembea, kuna mamlaka ya Mungu inatembea. Roho Mtakatifu amekuona mateso yako, mateso yako ameyaona, mateso ameyaona. Kuna mateso yanatoka, kuna nguvu inatoka, kuna mapepo yanatoka, kuna kitu kinatoka kwenye kiuno chako, kwenye tumbo lako, kinatoka, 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 kinatoka kwa jina la Yesu, kinatoka kwa jina la Yesu Kristo. Yuko binti aliyeonewa, yuko mama aliyenyanyasika, yuko mama aliyekata tamaa, Yesu amemwona. Yuko baba aliyetelewa, Yesu amekuona, Yesu amekuona. Pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji. Ororororobosa, orororobosa, orororobosa, orororobosa. Wale wote walioingia rohoni, hebu sogea mbele hapa. Wamama, hebu sogea mbele. Mungu anataka afanye kitu, sogea, sogea mbele, njoo, njoo madhabahuni hapa. Kimbia madhabahuni. Kimbia madhabahuni, kamata, kamata watoto wale mashemasi, kamata, kamata watoto mkono, kamata wamama mkono, njoo, njoo, njoo madhabahuni mara moja. Njoo hapa, njoo hapa, njoo madhabahuni, kimbia, kimbia, njoo. Njoo wamama wote mlioingia rohoni, njoo wote mlioingia rohoni. Nataka wamama waombolezao, nataka wamama, nataka wamama na wababa, njooni. Njooni, kuna nguvu ya Mungu sio ya kawaida. Kuna uwezo wa Mungu sio wa kawaida. Mungu amesema na mioyo yenu. Mungu amesema na mioyo yenu. Baba kachukua wale wengine waje huko. Riko ko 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 ko. Mungu ameona. Mungu ameona kilio. Mungu ameona machozi yako. Mungu ameona tabu yako. Mungu ameona masononeko. Mungu ameona mahangaiko. Leo ni siku njema ya kuponywa. Leo ni siku ya kufunguliwa. Leo ni siku ya kuwekwa huru. Riko ko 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 ko. Mungu ameona. Mungu ameona. Tabu zako ameziona. Shida zako ameziona. Umeita mara ngapi? Umeita mara ngapi? Umeita. Kila anayeingia hapa nyoshe mkono. Endelea kuomba. Kila anayekuja nyosha mkono. Endelea kuomba. Mwite Bwana, mwite Bwana. Umwambie nimechoshwa na tabu hii. Umwambie nimechoshwa na mambo ya ndoa. Nimechoshwa, nimechoshwa na mume wangu anayenena mabaya kila siku. Ambia nimechoka. Mungu ameona. Nataka niseme Mungu ameona ndoa yako. Ndoa ina misukosuko, ndoa ina mateso. Mungu ameona. Mungu ameangalia mabinti wanaoteseka kila itwapo leo. Hakuna ushirikiano. Yuko Yesu aliyeona. Yuko Yesu aliyeona. Bwana wa mabwana, Mungu wako amekuona mama. Mungu amekuona mama. Mungu amekuona mama. Mungu amekuona. Mungu amekuona mama. Mungu amekuona. Bwana anakufungua. Bwana anakuweka huru. Mungu amekuona. Ya. Mungu ameona. Mungu ametazama. Mungu ametazama shida yako. Mungu ametazama moyo wako. Ya. Oh, oh. Likororororo. Endelea kunena mana. Endelea kunena. Endelea kunena. Endelea kuliita jina la Bwana. Nani kama Yesu? Mbona umeteseka muda mrefu? Machozi yako Mungu ameyaona. Machozi yako Mungu ameyaona. Machozi yako Mungu ameyaona. Bwana ndiye mponyaji. Bwana anaondoa mateso. Bwana anaondoa dhiki. Bwana oria baba. Njoo wewe mwimbaji, njoo huku, njoo, njoo, njoo mwimbaji. Njoo, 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 njoo huku. Njoo, njoo. Kuna nguvu ya Mungu ambayo si ya kawaida. Wazee wa kanisa wote waje huko. Wazee wa kanisa, mashemasi, masiji yenu waje hapa mbele. Waje mbele hapa. Nguvu ya Mungu inatembea. Yuko malaika hapa anayechukua mizigo yako. Yuko malaika anayechukua tabu zako. Yuko malaika anachukua tabu zako. Anachukua mateso yako. Yatosha sasa. Yatosha uliyoyabeba. Yatosha mateso yako. Yatosha mama. Yatosha mwanangu. Yatosha. Ikororororozi. Orisika. Oka baba baba. Ora baba baba. Ora baba baba. Moyo wako umekuuma.
Moyo umeuma sana. Ibada ya leo, ibada ya leo, moyo uliuma. Kumbe Yesu anajua, kumbe Yesu anajua, kumbe Yesu anajua. Mwambie Baba wa rehema, Ada wa rehema, mimi ni mtu wa kukwazwa, mimi ni mtu wa kunung'unika, mimi ni mtu wa kuumizwa moyo. Kila nikiongea naumizwa moyo. Mume wangu nikiongea naye ananiumiza moyo. Kila nikisema jambo halitii moyo, ananiumiza moyo. Jamani, nimechoka. Mungu ameniona, Mungu ameniona. Nimekuja nipone, nimekuja nipone.
Seke ribosi karamakori ya Masai rekeseke rimakori ribosa karaba. Baba, asante kwa neema yako. Baba, asante kwa upendo. Asante kwa mafuta mengi wewe Bwana umeachilia katikati yetu. Asante kwa kutufungua. Asante kwa uzima. Asante kwa neema yako Bwana. Funika kusanyiko hili Mungu kwa mafuta yako, kwa jina la Yesu. Kila nira ya adui na ikata kwa upanga Yesu. Kila nguvu ya mateso nateketeza kwa damu ya Yesu Kristo. Kila kifungo na ikata kwa jina la Yesu. Pepo la mateso na kuapisha kwa moto. Bwana, unachunguza mioyo na viuno, shughulika na mahitaji ya watoto wako. Asante kwa kanisa lako, asante kwa watoto wako. Jina lako libarikiwe Mfalme, kwa jina la Yesu. Yesu wastahili heshima na utukufu. Yesu wastahili
Heshima na utukufu. Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu astahili heshima na utukufu.
Tunainama, tunainuka, twainua,
Mikono tunakuabudu, tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu.
tunakuabudu,
Tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu.
Asante Yesu, asante Yesu. Oh, asante Roho Mtakatifu.